Sayyidina wa habibina wa adhimana Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Mimi kazi yangu kama nilivyoambiwa hapo ni kutoa neno la ufunguzi, lakini kidogo kwa ruhusa yenu nijitambulishe. Nilitakiwa kwanza nijitambulishe rasmi, ingawa MC wetu alitoa hapa utambulisho, na kama vile vile kama alivyosema yeye kwamba jina langu naitwa Abdul-Tawab bin Ali bin Khatib, na nipo hapa kumwakilisha Mufti Mkuu wa Zanzibar, na mimi niko pale ni katika wasaidizi au wafanyakazi wa ofisi ya Mufti Mkuu Zanzibar, nikiwa ni kaimu mkuu wa divisheni ya dawa na usimamizi wa mambo ya Kiislamu. Kwa hiyo mambo yetu haya inshallah Mwenyezi Mungu ayakuze, yatie nuru, yatie baraka na maendeleo kwa ujumla. Sikutakiwa kusema, si ndio? Sikutakiwa kusema, lakini unajua tena ukishapewa hii inakuwa na utamu wake kidogo. Kwa hiyo sisemi sana, taomba tu niseme kidogo kwamba, lakini katika nitakayoyasema kuna mambo mawili. Ima nitasema yatakuwa ni mazuri, yatatupendeza na Mufti Mkuu akisikia naye atayapenda. Lakini upande wa pili naweza nikateleza au nikakosea, Mufti akamchukiza na ninyi akaanza kukuchukizeni hapo. Mungu atunusuru katika hili, kwa sababu wanasema huu ulimi wa mtu mmoja katika sekunde moja unapoteleza, sawa, ukienda kwenye malengo yasiyotarajiwa, basi ile sekunde moja kuna uwezekano wa kuwatia tafurani watu 100. Sekunde moja watu 100. Sekunde 100, sijui utafanya calculation wewe utapata jawabu. Kwa hiyo kwa hili nasema kwamba Mungu atusaidie na anilinde mimi na sisi sote na hii shari ya ulimi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaelekeza baadhi ya maswahaba zake akiwaambia kufa alaika sharra hadha, akiwatolea ulimi. Ha? Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba kongamano letu hili ambalo tutaliashiria kwa ufunguzi wa neno la ufunguzi baada ya maelezo haya, ni kongamano ambalo limekusudiwa kukaribisha au kumkaribisha huyu mgeni anayeitwa Ramadhani. Na tunajua ada ya mwenyeji katika kumpokea mgeni ni kama hivi. Wenyeji wetu sisi ni wageni, walitayarisha ukumbi wakaweka viti, la kama ingelikuwa tumesubiriwa waalikwa tufike, alafu tena wewe nenda sala sikachukue kiti, maanake kuanzia meza kuu mpaka huko asingekuwepo mtu hapo. Kwa hiyo tunamwandaa yule mgeni kwa makaribisho, unafagia fagia au vumbi vumbi nini, unatia tia udi ikiwa unahusu ili akija mgeni akae pazuri, na baada ya kuondoka manake unamshindikiza, sawa. Kwa hiyo tuhusiane tu katika hilo, pamoja na yatakayozungumzwa, sijui nini kitazungumzwa, lakini mimi wasia wangu ni huo. Ramadhani ni mwezi mtukufu na lengo lake ni shule, maana tunaletewa kwa ajili ya uchamungu ambao tunatakiwa tufikie baada ya ile Qur'an. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliposema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam, neno siyam imeanza na alif na lam. Wataalamu wa lugha watanisaidia kwa wakati wenu kukufahamisheni hii alif na lam inahusu nini, lakini kwa uchache ni kwamba inafahamisha hii alif na lam kwenye as-siyam ni funga maalumu ndiyo ambayo itakupatia wewe nafasi ya uchamungu ule uliotajwa, la'allakum tattaqun. Sio tu funga yoyote yoyote, funga tu imechanganyika tu na wizi wizi, uongo uongo, basi ufisadi ufisadi, ile haingii katika siyamu, itaingia tu katika siyamu ambayo itakuwa haina mwelekeo na haina matunda yale ambayo Yanatarajiwa. Matarajio ni kupata ile nafasi ya uchamungu baada ya hii funga ya Ramadhani. Kwa hiyo anakuja mgeni Ramadhani, tujitayarishe na kumpokea. Atakapofika tukae naye, na atakapoondoka tumwage, na ndio maana tukaekewa zile sita Shawali na ibada nyingine nyingine, sawa, ili tumwage kama ilivyo ada ya mgeni. Huwezi kumwaga mgeni kwa heri tena wewe unajifungia chumbani basi karibu, utakuwa haji tena siku ya pili. Lakini unamwaga na kibegi chake kidogo, kama kizito unamtafuta mtu msaidie huyu mpaka njiani, wewe unamtoa nje kidogo, usimtoe sana. Wanasema ukimshindikiza sana mgeni anakuwa haji tena siku ya pili. Sijui kama falsafa hii inafanya kazi, mimi sikubali vyema. Lakini mgeni ukimkaribisha, ukimwaga sana, basi itakuwa inawezekana pengine ikapatikana ile hadithi inayosema kwamba mtu kamwaga mgeni mpaka kwenye kituo cha daladala. Kufika kituo cha daladala wanaagana tena, basi rudi, anamshindikiza na ile mwenyeji wake, akarudi tena mpaka nyumbani. Kufika nyumbani naye anamuaga tena mpaka kituo cha daladala, ikawa kazi ni hiyo, yakapotea kama masaa mawili matatu hapa. Kwa hiyo manake ili funzo lisiwe hivyo, sawa. Lakini katika ibada hii ya kuiaga mwezi wa Ramadhani hakuna tatizo. Tunatakiwa tuiage sana kuanzia 6 Shawali hapo, na kila mwezi siku tatu, kila wiki Alhamisi, Jumatano, mwaka mzima ndo maisha yetu yanatakiwa yawe hivyo. Hivyo kwa maelezo hayo machache, ili nisiwachoshe, narudia tena kwamba pale ambapo nimepatia basi ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, na pale ambapo nimekosea basi hilo ni kosa langu, niachieni mwenyewe, na nitamuomba Mwenyezi Mungu anisamehe kama liko kosa nimekosea. Kwa hiyo baada ya maelezo machache haya, naomba kwa niaba ya Mufti Mkuu wa Zanzibar nitamke kwamba kongamano letu hili limefunguliwa rasmi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.